Kwa sasa kinachozungumziwa zaidi mitandaoni nchini Nigeria ni tweet ya msanii Davido. Msanii huyo aliweka tweet inayosema, Mungu atawaibisha na kunipigania kwa lolote baya juu yangu, iwe ni lililo karibu yangu ama mbali. Amina, nimebarikiwa. Hii limeweza kuja baada ya video clip iliyosambazwa kupitia Instagram toka kwenye ukurasa wa habari wa Gossip Mill Niger ikimuonesha mchungaji ukiwa kanisani akiwa anahubiria waumini wake, kisha anasikika akisema ya kuwa msanii Davido atawekewa sumu kwenye kinywaji chake hivi karibuni, na licha kuwa hamjui na wala hajawahi kumuona, ila atawekewa sumu kwenye kinywaji chake na mmoja wa watu wake wa karibu anaoishi nao nyumbani kwake. Aliongeza kuwa atawaishwa hospitalini msanii huyo, lakini huo ndio utakuwa mwisho wake, kwani atapoteza moja kiungo chake muhimu, na amekuwa akimwombea hilo lisiweze kumtokea, lakini ameona kuwa halitowezekana, kwani Mungu kasema itakuwa hivyo. Msikie hapa.
Told you about one singer called Davido, abi? They will poison him. I don't know him. I've never seen him in my life. But they will put something inside his drink. He'll be rushed to the hospital. He'll be admitted. He'll be unconscious. I've been dealing with it in prayer, but the Lord said it will happen. And the person that will poison him is sleeping in his house. Somebody give the Lord a clap offering. Did he die? I didn't see him die, but he will lose something in his body that will handicap him.
Hiki ndicho kilichoweza kumpelekea msanii Davido kuiandika tweet ile, na watu mbalimbali hasa mashabiki zake kupitia Twitter wameweza kureact, wengi wakisema kuwa inabidi msanii huyu kwa sasa awe makini sana, ikiwezekana afukuze watu wake wa karibu ambao amekuwa akiishi nao nyumbani kwake. Na kama ujuavyo, huyu ni msanii mkubwa na ana watu wengi ambao wapo naye behind, hasa crew yake DMW, na hii imezidi kuleta maswali juu ya utabiri wa mchungaji huyu toka Lagos. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.